بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika darasa zetu zilizopita tukiwa tunaelezea utangulizi wa kitabu cha Al-Aqida At-Tahawiyya cha al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi rahimahullah ta'ala, tukaelezea kuhusiana na itikadi ya maimamu wakubwa wa Ahli Sunnah wal Jamaa kama vile Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i na Ahmad bin Hanbal rahimahumullah ta'ala. Lakini pia tukawaelezea kwa kirefu wanawachuoni wa Ash-Shafi'iyya ambao ndio watu wa miji hii yetu huwa wanafuata madhehebu yao, madhhab al-Imam Shafi'i. Tukataja takriban wanawachuoni 20 au zaidi waliokuwa wamesimama katika msimamo wa Ahli Sunnah wal Jamaa katika masala ya itiqad, na wengine tukataja kuwa wameandika vitabu kama kina al-Imam al-Muzani na al-Imam Abu Bakr Abdullah bin Zubair al-Humaidi na wengineo. Na ndani ya vitabu hivyo wakawa wanaithibitisha itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na majina yake na sifa zake, itikadi ambayo kwa humu mwetu inabezwa na watu wake wanabezwa kuitwa mawahabi, kwamba hiyo itikadi ni itikadi ya kiwahabi, lakini kumbe ndio itikadi ya maimamu wakubwa wa madhhabi ya Imam Shafi'i, bali hata Imam Shafi'i mwenyewe na wengineo katika aima kama vile shekhe wake al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala ambaye ni al-Imam Malik, na halikadhalika al-Imam Abu Hanifa na wanafunzi wake, ambao hawa wanafunzi wa al-Imam Abu Hanifa kama vile Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani na Abu Yusuf, hawa ni walimu wa al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Wote itikadi zao ndio hizi ambazo leo hii wale wanaojinasibu kuwa ni wafuasi wa madhhabu Shafi'i katika masala ya furuu katika dini na masala ya kisheria wanaziita itikadi hizi kuwa ni itikadi za kiwahabi, itikadi zile za wale maulama waliopita ambao wao hujinasibu kwamba wao ni mashekhe zao na ndio maimamu wao na wao wanafuata Shafi'i na wao ni Shafi'ia madhhaban, wananasibu na wale katika madhhab hizo katika msimamo huo wa mambo ya fiqh, lakini zile itikadi zao ambazo wengi katika wao wamezinukuu, wameziandika kwenye vitabu na wengine wakanukuliwa na wanafunzi wao katika vitabu vyao. Leo hii itikadi hizo hawa ambao hujinasibu na Ushafii wanazibeza hizo itikadi na kuziona itikadi chafu, itikadi mbaya, itikadi za kikafiri, na wakazipa kwa jina la itikadi ya kiwahabi. Halafu wao wakajinasibu na madhhabi ya Ash'ariyya, madhhabi ya Abu al-Hasan Ali bin Ismail al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala. Walipokuwa wamejificha kwenye itikadi hii, wakasema kwamba sisi ni Shafi'i madhhaba na al-Ash'ari i'tiqadan, Tulipoyapekua haya mambo tukaona kwamba pia si kweli kwamba ujinasibu na Abul Hasan al-Ash'ari. Tukamweleza al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari kwa mukhtasar na itikadi yake na vipindi alivyopitia, bali na wanafunzi wake wakubwa na itikadi zao, na wanafunzi wa wanafunzi wake na itikadi zao walizokuwa nazo ambazo wameziandika kwenye vitabu vyao. Huyo Abul Hasan al-Ash'ari ameandika vitabu vipo katika ulimwengu. Itikadi aliyoithibitisha Abul Hasan al-Ash'ari ambayo yaitwa ni itikadi ya Kiwahabi imethibitishwa na wanawachuoni wakubwa wanaokubalika na wakanukuu kutoka kwake kuonyesha kwamba hivi ni vitabu vilivyoandikwa na Abul Hasan al-Ash'ari. Kwa mfano, al-Imam Ibn Asakir amenukuu sehemu kubwa ya kitabu Al-Ibana kwenye kitabu chake Tabyinu al-Kadhib al-Muftari ambacho nilikuja nacho hapa na nikasoma kwenye kitabu kile maneno aliyonukuu kutoka kwenye kitabu Al-Ibana kama ambavyo nilisoma kwenye kitabu cha Abul Hasan al-Ash'ari mwenyewe, hicho kinacho kitabu kinaitwa Al-Ibana. Ikathibitika kwamba aliyosema mule ni maneno ya haki, hakuzuliwa, bali al-Imam al-Hafidh Al-Dhahabi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Siyaru A'lam an-Nubala amenukuu sehemu kubwa ya itikadi ya Abul Hasan al-Ash'ari ambaye yeye alikuwa naye pia amenukuu kutoka kwa mwanafunzi wa wanafunzi wa Abul Hasan al-Ash'ari ambaye ni al-Imam Abu Bakr Ibn al-Khatib Ibn al-Tayyib al-Baqillani rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake At-Tamhid, pia katika kitabu chake Al-Ibana akanukuu Al-Baqillani maneno ya shekhe wa shekhe wake Abul Hasan katika kitabu chake At-Tamhid, kadhalika Al-Ibana, yale ambayo yanaitwa ya Kiwahabi, kisha na yeye akayatilia nguvu katika kuyafafanua. Na mwisho al-Imamu Al-Dhahabi akasema, na hii ndio njia ya Ahli Sunnah wal Jamaa, ndio njia ya as-salaf, na watu wamekwenda kwenye njia hii mpaka alipojitokeza mtu anayeitwa Abul Maali Al-Juwaini na kadhalika mwanafunzi wake Abu Hamid Al-Ghazali, ndipo zikaanza kupatikana waqa ikhtilafu wa alwan. Kwa hiyo jambo hili linaonekana kwamba likuja baadaye. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tukalibainisha jambo hili kuwa hata pale walipojificha hao wanaojiita wao ni Shafi'i madhhaba, Ash'ari aqida, pale walipojificha kwa Abul Hasan pia sipo, na wanachokitukana na kukibeza ni kitu walichokibeba maulama wao wakubwa ambao wao hujinasibu nao. Lakini hii ni kawaida ya watu wa batil. Siku zote watu wa batil hutumia mbinu kama hizi katika kuichafua haki. Utaona mfano watu kama Ar-Rafidha, Mashia na wengineo katika watu wa batil, katika ahlul bid'ah, makhawarij na wengineo, wakitaka kuwasema vibaya masahaba na kuwatukana, basi wanawaita kuwa masahaba hawa wa kiwahabi, mawahabi, masahaba zenu hawa, maimamu wenu hawa, maimamu wa kiwahabi. Atajwa Abu Bakari, aambiwa imamu wa kiwahabi, hawa mawahabi mteteeni sahaba wenu huyo. Na haya tuliwahi kuyataja kwa kuwa Mayunga ameandika kwenye vitabu vyake, na mashia wengine wao hunasibu, wanamnasibu Abu Huraira na mawahabi. Umar ibn Khattab unasibiwa na mawahabi, akanasibishwa na hao kwamba ni wao. Alafu wale wengine wakakaa kimya, waona uwahabi kweli, kwamba mawahabi watamtetea sahaba wao sasa. Bali ni mchezo unatajwa na makhawariji pamoja na mashia wa kukikashifu kitabu kama Sahihu al-Bukhari, wakazitaja baadhi ya hadithi wakasema hadithi za kiwahabi. Sahihu al-Bukhari ni kitabu cha kiwahabi kweli, Sahihu al-Bukhari ni kitabu cha kiwahabi. Sasa haya wanayafanya.
Wanaweza kutaja ahadithi kwenye kitabu Tauhid kwenye Sahihu al-Bukhari, kisha wanasema kwamba hizi ni itikadi za Kiwahabi. Sasa kwa kuwa wametajwa mawahabi, wale wengine wenye uhasama na uwahabi, kwa sababu tayari washamezeshwa chuki fulani, waona kwamba wao hawahusiki na mzozo huo, bali baadhi ya wanawachuoni hutajwa wakaainishwa kwamba huyu ni mwanawachuoni wa Kiwahabi. Kwa mfano wanatajwa kina imamu kama Ibn Battah Al-Ukbari kwamba huyu ni mwanachuoni wa Kiwahabi. Akatajwa Al-Imamu Ibn Khuzaima kwamba huyu ni imamu wa Kiwahabi, hao ndio salafu wa Kiwahabi. Akatajwa Al-Imamu Al-Isfaraini, Abu Ishaq Al-Isfaraini, kwamba huyu ni imamu wa Kiwahabi. Basi wakatajwa wengi, Al-Imamu Darimi kwamba ni imamu wa Kiwahabi. Bali baadhi ya wapokezi wa ahadithi kina Hammad ibn Salama ibn Dinar atajwa kwamba ni mpokezi wa Kiwahabi. Haya tumeyaona, tumeyashuhudia katika mizozo mingi tu ambayo imejitokeza. Kwa mfano yale walioandika kina Juma Mazrui kwenye vitabu vyao, huwataja wanawachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa, lakini wanawavisha vazi la uwahabi ili kuwanyamazisha wengine wenye uhasama na uwahabi, uhasama wa kumezeshwa. Kwa hiyo imekuwa ni kama uchochoro hivi wa kutaka kuikataa haki, kukataa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ndio mafunzo walioshikamana na masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in na aimma waliokuja baada yao, ambao ndio Uislamu sahihi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wanatumia mbinu hiyo katika kuukataa huo Uislamu kwa kuupa jina la Uwahabi. Lakini ukiuliza, hebu tupeni tofauti ya yale ambayo alikuwa akiitakidi huyo Muhammad bin Abdul Wahhab, kama kweli sisi mathalan tumfuata Muhammad bin Abdul Wahhab kwa kile anachokisema, lakini tutamzingatia Muhammad bin Abdul Wahhab ni mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu na amefanya juhudi kubwa ya kuamsha watu katika miji yake na miji mingine, na Allah akatia baraka na kabuli katika da'wa yake. Lakini hatumuitakidi kwamba yeye ni maasum na kila anachokisema basi watu wakifuate ala aini wa ras au bila ya dalili, la. Lakini pamoja na hivyo, kwa kuwa yeye ni mwanawachuoni kama wanawachuoni wengine, haturidhiki yeye kusema kwa dhulma, kwamba kwa sababu watu wanachuki na yeye basi wamseme wanavyotaka na sisi tuone haya kumtetea. La, bali hata mtu aliyekuwa dhaifu chini kabisa kidaraja, hana ilmu, chini kabisa mara 20 mara 1000 ya Muhammad bin Abdul Wahhab, kama atadhulumiwa, sisi ni wajibu wetu kumtetea, na hasa itakapokuwa anafanywa uadui kwa dini, katika jambo la dini. Sasa katika watu waliodhulumiwa sana ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, na kila kitu wakanasibishiwa yeye, na walillahi alhamdu, juhudi imefanyika, vitabu vyake vimeandikwa, wanafunzi wake wameandika, bali watoto wake walikuwa ni maulama wameandika vitabu, wajukuu zake na wanafunzi wakubwa wameandika vitabu. Lakini mashambulizi yote unayoyaona yanayofanyika, wanashindwa kunukuu kutoka kwenye vitabu vya Muhammad bin Abdul Wahhab kuthibitisha upotofu wa madhehebu yake, kwamba huyu ni mtu mpotofu, na ushahidi, soma kitabu chake fulani, apingana hapa hapa, kamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa kaitukana Qur'an, hapa kawatukana maimamu, hapa katukana maswahaba. Hawana kabisa zaidi ya iftira na kuzua uongo, kufanya buhtani na kueneza mambo mabaya kwa njia ya chuki na dhulma. Na wengine wakafikia hadi sasa. Niliwahi kumsikia bwana mmoja, nilishawahi kumfanyia radhi hapa, ni sharifu wa Masufi, Said Muhammad bin Sharif Said Albidh, ghafara Allahu lahu.
Mtu ashafariki, lakini katika maneno yanayoelezwa anasema Muhammad bin Abdul Wahhab hakuwa na elimu, hata sisi tumshinda, kwamba wao wana elimu zaidi kuliko Muhammad bin Abdul Wahhab. Sawa, una elimu nyingi, wamshinda yule. Una kigezo kipi cha kwamba wamshinda? Au unataka kujitakasa na kujikweza? Na watu wake kutingiza vichwa kweli. Huyu Sheikh Al-Allama Ar-Rahil, bali mpaka wamefikia baadhi ya watoto wake wasimama wakiona kwamba baba yao huyo anajigamba kwamba ana elimu kuliko Muhammad ibn Abdul Wahhab na watu wengine, bali wamesimama baadhi ya watoto wao wamerekodiwa kwa sauti zao mbele za watu wakimfadhilisha baba yao juu ya sahaba, kwamba sahaba baba yao amefanya kazi kubwa zaidi kuliko hata yule sahaba. Saad bin Man? Saad bin Muadh, baba yao ni bora kuliko Saad bin Muadh. Mpaka katika wao wakasimama kumkosoa Sheikh, unapokwenda siko, rudi, itakuwaje baba yako awe bora kuliko sahaba? Nishakujua wewe una hasadi, wewe una hasadi na shekhe na baba yetu tangu yuko hai mwenyewe una hasadi naye. Kwa hiyo wamefikia kiwango hicho cha kuwatweza watu ambao hawawapendi, wanachuki nao, lakini wao kwenye hilo hawahesabu kwamba wanawatukana wanaovioni. Tatizo huwataje mashehe zao kwamba hawajui, na hakuna anayesema kwamba fulani hajui, la, amekosea mahali fulani, si la sawa, hapo ndio kwenye kazi. Lakini wao wako tayari kumzulia yeyote katika wanawachuoni wa Ahli Sunna, tena kwa jambo la urongo. Bwana huyu pia nilishawahi kulizungumza jambo lake siku moja, alimzulia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema ukiwa kwenye maulidi huko, alafu akatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ukakaa kimya hivi wala utikisiki, huchezi, basi wewe una ususuavu wa moyo. Haya amesema Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu al-Fatawa, mjaladi kataja na mjalad na sahifa. Ukifika alichokisema Ibn Taymiyyah kiko mashriq na yeye anazungumza kiko maghrib, mbali mbali kabisa, ni urongo. Tulimjibu hapa, akaja mtu mmoja nasikia akawa aletea sema, wewe mjibu huyu wewe huwezi hata kubeba viatu vyake huyu. Huyu mwana wa chuoni mkubwa kabisa duniani watu wamjua. Sasa mjuani watu duniani watu wamjua, ndio wasema urongo. Useme kwamba yapo hayo unayosema, aliyosema shekhe yapo, ni haya hapa, lakini anna lahu dhalik, atatoa wapi hili? Kwa hiyo daidanuhum na tariqa yao na mwenendo wao ni kadhib na iftira. Sasa Qur'ani haitufundishi namna hiyo. Qur'ani inatufundisha uadilifu sisi na kufanya insafu kwa watu. Ya ayuha alladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqist, kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Qur'ani ndivyo inatuambia, sio kwa sababu una bughdha na mtu fulani, una shanaan na mtu fulani wamchukia, basi washindwa hata kufanya uadilifu. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika watu wanaosomesha ni watoto wake walikuwa ulama afdhal. Vipi atawasomesha watu wakati kama ulama yeye hana ilmu? Vipi atawasomesha vipi sasa? Na wengine wanasema huu Wahabi huu umepandikizwa tu kule Pakistani na bara Hindi kumepandikizwa ukadiani, ikaja katika nchi za Irani wakapandikiza ubahai, alafu katika nchi za Hijazi wakapandikiza uwahabi. Kwa hiyo Waingereza walifanya jambo hilo wakapandikiza, lakini wakirudi wakisoma vitabu vya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab hawayaoni haya, wasema haya ameyachukua kutoka kwa Ibn Taymiyyah. Kwa Ibn Taymiyyah pia kapandikizwa na Mwingereza, sio? Wapi kwa wapi? Sasa Kuna mambo mengi yatakiwa yazungumzwe, na miongoni mwa hayo ni kuzitazama zile itikadi ambayo inaitwa aqidatu salaf, itikadi ya as-salaf, kwanza ndani ya ahli sunnah wal jamaa, kwa sababu ukizungumza nje ya ahli sunnah wal jamaa, mfano mashia, maibadhi na wengineo na watu wengine wote ambao nje ile daira ya kujinasibu na ahli sunnah wal jamaa, katika ile mutlaq ile musamma wa ahli sunna, kuna watu wengi wanajiingiza pale, kwa maana ya kwamba ahli sunna dhidi ya, yani kinyume na ushia, panaingia watu wengi pale. Hata ashaira wao hujiingiza katika mwamvuli wa ahli sunna wal jamaa, na wanaminyana pale kwamba sisi ahli sunna, sisi ahli sunna. Hawa wenyewe kuna sisi ahli sunna, kuna mawahabi, kuna mashia, kuna kadha. Kwa hiyo wataka kuwatoa wale ahli sunna wa kweli wasiwe katika ahli sunna, wao ndio ahli sunna. Sasa ahli sunna hawa ambao ndio hao mpaka wale wanaodai ule ahli sunna kwamba na wao pia wamo katika ashaira na wengineo, maneno haya ndiyo yanayowahusu. Hebu sisi tunaojiita ahli sunna wal jamaa tuitafuteni aqida salafi ni ipi? Kwa sababu ukiwatazama walio nje ya musamma wa ahli sunna wal jamaa kama arrafidha al-mashia, maibadhi na wengineo, wao wanapoamua kuishambulia itikadi ya ahli sunna wal jamaa hawachagui mtu, hawachagui, wanawapiga wote kwa pamoja, na wote wakapigwa kwa jina la Uwahabi. Wakimshambulia Abu Bakar, basi Abu Bakar anawahusu, anatuhusu sisi na nyinyi Ashaira. Wakimshambulia Umar, Umar anatuhusu sisi na nyinyi Ashaira. Wanaosoma maulidi na wasiosoma maulidi wote wanamkubali Abu Bakar, wanamkubali Umar, wanamkubali Uthman, wanamkubali Ali, wanawakubali wengineo katika masahaba, kina Abu Huraira, wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Aisha na kina Hafsa na wengineo ambao wale wanawatusi na kuwavua nguo. Linapozungumza jambo la ahli sunna wal jamaa, wakizungumza mathalan al-kutubu sita, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Jami' Tirmidhi, Sunan an-Nasa'i na Sunan Ibn Majah, yote haya tuhusu sisi na nyinyi, vyote vyenu hivi na ni vyetu. Kwa hivyo vinavyotuhumiwa hivi yakiangushwa haya, basi kama yetu ataanguka na yenu pia hayaponi. Sasa sisi tunaungangania au tunaulumingania, tunagombania hili jina la ahlu sunna, nyinyi au sisi? Tunaogombania madhhabi ya salaf. Je, walioshika madhhabi ya salaf ni nyinyi au ni sisi? Tunatakiwa tuchunguze hili, tuliangalie, tusimezeshwe fikra. Sasa nikilizungumza hili kwa upande huu, wanawachuoni waliokuwa katika zama za Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na baada yake kidogo, ambao walifanyia utafiti jambo la Sheikh rahimahullahu ta'ala na da'wa yake na wafuasi wake, wana ripoti nzuri walioizungumzia. Ukiacha wale mahasimu, huwezi kuchukua habari za hasimu dhidi ya hasimu wake, huyu na huyu wagombana, alafu wewe ushahidi wako ni wa huyu wa hasimu mmoja dhidi ya mwingine, kwamba kufanya hivi, kamfanya hivi, kamfanya vile. Yule hasimu mmoja na huyu watakiwa walete mashahidi wao wathibitishe kinachozungumzwa, kinachogombaniwa ni kipi. Sasa miongoni mwa mashahidi waadilifu ni maulama wenzetu, wao wanawatumia mahasimu wa shekhe ambao ni upande mmoja, wafanye ndio ushahidi dhidi ya hasimu wao Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kama kina Zaid Dahlani na wengineo. Wananukuu kutoka kwao matusi na maneno ya urongo wanaomsingizia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, alafu wanayakubali. Bali wengine wakawafanya makafiri kina Mr. Humphrey, na wakaeleza mudhakira ya Mr. Humphrey kwamba Mr. Humphrey alisema hivi kuhusu Muhammad Abdul Wahhab, alisema vile. Kwa hiyo wao wakatafuta ushahidi wa makafiri juu ya jambo hili katika kumkandamiza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Hivi kweli Yahudi atasema nini kuhusu Ahlus Sunnah wal Jamaa? Mnasara atasema nini juu ya Muislamu Sunni?
Majusi atasema nini zaidi ya kuzungumza maneno mabaya? Wachilia mbali kwa sunna, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kufanya uadilifu, atazungumza maneno ya uongo. Sasa vipi wao wamfanya shahidi mtu kama huyo? Sasa wao ushahidi wao watoka huko, hata Mr. Frey alisema. Sasa hakuwa na wanawazuoni wakati huo wakieleza ambao hawakuwa katika huu ugomvi, hawakuweko. Al-Imam Al-Alusi rahimahullahu ta'ala, Mahmud Shukri Al-Alusi mwenye kitabu hiki Tarikh Najd, As-Sayyid Mahmud Shukri Al-Alusi katika wanawachuoni wa Baghdad wa Iraq katika wakati wake, ameandika kitabu cha tarikhi akielezea watu wa Najd walivyo. Kusema watu wa Najd wanakusudia Najd ya Hijazi ya pale ya kule sehemu za Riyadh na Dir'iyya. Anawazungumzia ile sehemu ya wakazi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Najd si jina la mahali maalum, ni sehemu kubwa, mukhataa kubwa Najd, kama vile Tihama kinyume chake na sehemu nyinginezo. Ukisema kwa watu wa sehemu za miinuko au sehemu za milimani, hivi hapa Tanzania ukisema sehemu za milimani wanakusudia mji gani? Itabidi waainishe. Kuna watu wa nyanda za juu kusini huko Mbeya huko na Iringa na wapi Njombe. Kwa hapa Tanga sehemu za milimani utakwenda Amani na Lushoto huko, sehemu za milimani huko, milima safu ya milima Magoroto huko. Ukiwa Morogoro tena hivyo hivyo kuna sehemu za milimani. Lakini pia ukisema watu wa sehemu za mwambao wa pwani, pwani haiko Tanzania peke yake. Pwani ni sehemu kubwa kabisa, wala si Tanga peke yake, wala si mkoa wa Pwani peke yake, Bagamoyo na sehemu nyinginezo. Kwa si sehemu maalum, ni wasifu wa mahali. Sasa huyu alipokuwa akizungumzia Najdi ya sehemu ya Al-Yamama, sehemu ya Dir'iyya na Riyadh na kwa ujumla, makazi ya mahali alipotokea Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Lakini pia ikitajwa Najdi huwa inakusudiwa baadhi ya Iraq, Iraq huko, na ambavyo ndivyo walivyotafsiri masahaba kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imepatikana tafsiri ya salaf kuhusu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba fitna itatokea upande wa Najd, az-zalazil wal fitan. Masahaba wakatafsiri kwamba ni mahali fulani, wakatuainishia kwamba sehemu za milimani, lakini milimani huku mathalan ni nyanda za juu kusini huko. Wametafsiri hivi kile Ibn Umar, kile Ibn Abbas na wengineo, kwa yale matukio ambao wao waliyoshuhudia kwa wakati ule. Wenzetu wasema hiyo ni Riyadh, kwa sababu huko ndio alipotoka Muhammad ibn Abdul Wahhab, na Muhammad ibn Abdul Wahhab apinga maulidi. Wao wanazungumza mambo makubwa zaidi kuliko hayo, wao waangalia jambo la maulidi ambalo hata alikuwepo. Wanataja sehemu ya Najd kwamba ni badiyatul Iraqi kwa sababu wanasema ndiko mahali kulipotokea vita vya Siffin, na kabla yake Jamal, na kabla yake sehemu hizo ndiko walipotokea makhawarij wa Nahrawan. Wametoka kwenye jeshi la Ali kule Al-Kufa, wakaenda wakajitenga huko sehemu za Haraura. Kadhalika sehemu hiyo ndiyo iliyotokea mauaji ya mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Husayn. Yaani watu wataja matukio makubwa makubwa ambayo yaliyotingisha Uislamu, wao wameungana na mambo maulidi tu. Kwamba hapa ni huku Dir'iyya kwa Muhammad Abdul Wahhab, ametokea huko, amekuja na fitna, anapinga maulidi. Sasa tuliache hilo. Sheikh Mahmud As-Sayyid Mahmud Shukri Al-Alusi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake hiki, yeye anatupa taswira na sura kamili ya watu wa mji huu wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Anasema walhasil, natija ambayo tumeipata, ala madhhabihim fi usuli ad-din, juu ya madhhabi yao hao watu wa Najd kuhusu masala ya misingi ya dini, usuli katika dini, mambo ya kiitikadi yao. Asema madhhabu ahli sunnati wal jamaa, madhehebu yao ni madhehebu ya ahli sunnati wal jamaa. Sisi tumtaja Asayid Mahmud Shukri Al-Alusi, wao watakuja kututajia Mr. Humphrey. Wapi kwa wapi sasa? Asema wa anna tariqatahum, Tariqatu salaf, na kwamba njia yao hao watu wa sehemu za Najd huko, njia yao ni njia ya as-salaf, allati, njia ambayo hiya tariqu al-aslam bal al-ahkam, ndiyo njia iliyosalimika na ndiyo njia iliyokuwa ahkam, iliyokuwa katika ufanisi zaidi na itqani zaidi. Wa hiya annahum yuqirruna as-sifat, nayo ni kwamba wao wanazikubali, wanazithibitisha, wanazikiri aya za sifati, aya zinazozungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wal ahadith, pia wanazungumzia, wanazikiri ahadith ala dhahiriha, kwa dhahiri yake. Akaeleza vile anavyofahamu yeye kwamba wayakiluna maanaha ila Allah ta'ala kama qala al-Imam Malik fi al-istiwa'i, kama alivyosema Imam Malik kuhusu masala ya istiwa kwamba Allah ni mustawin ala arshihi. Wayataqidun, kisha akaendelea kwamba wanaitakidi kwamba shari zote na katika mashia ya Allah. Akaeleza aliyoeleza mpaka akasema wa annahum fi al-furu'i ala madhhab al-Imam Ahmad ibn Hanbal nadhara Allah wajhahu, na kwamba wao katika mambo ya furu', mambo ya tanzu, mambo ya kifiqhi, tahara, as-sala, az-zaka, as-sawm, al-hajj, mas'ala ya buyu', mas'ala ya nikah na talaq na idda, mas'ala ya at'ima, as-sayd, mas'ala ya al-jinayat, al-qada, abwab al-mawarith, kwamba wao katika masala ya furu' ala madhhab al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wako katika madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal nadhara Allah wajhahu. Pia asema wala yunkiruna ala man qallada ahadan min al-a'immati al-arba'ati duna ghayrihim, pia wala hawampingi ambaye atamfuata yoyote katika wanawachuoni wanne kinyume na wengineo, liadami dhabti madhhabi al-ghayr, kwa sababu ya kutokudhibitiwa madhehebu mengine wasiokuwa hawa wanne. Akataja kashia wa zaidia wal karramia wa ghairihim. Akayasema aliyoyasema. Katika mambo muhimu aliyoyataja As-Sayyid Mahmud Shukri Al-Alusi anasema ghaira annahum fi ba'd al-masail, naendelea kunukuu zile sehemu ambazo nazoziacha hazipingani na haya ninayosema, lakini katika kufupisha mazungumzo, sababu siwezi kusoma kitabu chote. Asema ghaira annahum fi ba'd al-masail, isipokuwa kwamba wao watu wa Najd, wanafunzi na wafuasi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wao katika baadhi ya masala, idha sahha lahum nassun jaliyun, inaposihi kwa wao nasi iliyo wazi, kuna andiko la kisheria liko wazi, min kitabi au sunnati, andiko kutoka kwenye kitabu au katika sunna, ghaira mansukhin, ambalo halijafutwa, wala mukhassasin, wala halijafanyiwa takhsis, halijahusishwa, wala muaradhin, wala halijapingwa, biaqwa minhu, kwa dalili, kwa nasi iliyo na nguvu zaidi kuliko hiyo. Waqala bihi ahadu al-a'immati al-arba'a, na akawa ameisema nasi hiyo mmoja katika wanawachuoni wanne, akhadhu bihi, wanashikamana nayo, wataraku almadhhab, na wanaachana madhhab. Wanachoangalia imesihi hadithi katika masala haya, na je hadithi hii kuna yoyote katika wanawachuoni aliyeifahamu ufahamu sahihi, ufahamu kwa mujibu wa hii hadithi? Basi wao wanachoangalia ni aya au hadithi, ndio wanaoifanyia kazi, muda wa kuwa yuko katika wanawachuoni aliyeifanyia kazi katika wanawachuoni wanne. Asema na wanaachana na madhehebu wao, hawang'ang'anii madhhab. Madhhabu wanaitumia kama wasila na njia ya kufahamu maandiko, kwa sababu hakuna anayedai ijtihadi yani kuwa yeye ni mujtahidu mutlaq. Tulabu ilm, mashaikh, ulama Anaweza kuwa mujtahidi katika mlango huu, lakini mlango ule hana jitihadi, bali wengine mujtahidun, lakini katika masala unaweza kupata nguvu na kufanya istinas kwa nasi katika nasi uliyotazama biqauli ghairi, kwa kauli ya mwenzako mwingine aliyetamka. Kwa hiyo ona kwamba hata kumbe hivi nilimfahamu mimi ni sahihi, hata fulani pia kafahamu hivi. Sasa wao wanapofikia katika masala ya nas na maandiko hawatazami madhhab, wanatazama andiko linasemaje, kinyume na alivyokuwa akituhimiza Asawi. Sawi tulivyosoma habari zake hapa, yeye anataka kwamba haifai kukhalifu madhhabu manne, hata kama itakuwa ikitokea kwamba hilo ambalo limekhalifu ni aya au hadithi au kauli ya sahaba, wewe shikamana na madhehebu, usishike hiyo kauli Sawi ambayo si sawa. Ukisoma kwenye tafsiri ya Sawi katika aya 24 kama sijasahau ya suratul Kahf. Sasa anasema hawa hawashikamani na mambo ya kimadhehebu. Akatoa mfano kairithi aljaddi wal ikhwa, kama vile swala la kurithi, babu anapokuwa pamoja na ndugu. Nadhani mirathi ya jaddi na ikhwa inafahamika. Sasa fa innahum yuqaddimuna aljadda bil irth, wao watamtanguliza babu katika kurithi, kwa sababu wao wanamjalia babu yuko katika manzila ya baba, na baba akiwepo katika kurithi, au babu ni baba, baba akiwepo na ndugu akiwepo, ndugu hawapati. Baba anawafanyia hajbu, anawazuia ikhwa. Sasa na babu naye ni kama baba, wao wameshika msimamo huo. Kwa yuqaddimuna aljadda bilirthi wa in khalafa madhhab alhanabila, ijapokuwa hilo limekhalifu madhhab alhanabila. Watu wa Najd hawakubali, wanasema babu ni baba. Kwa hiyo baba akiwepo, babu akiwepo, ndio maana kwenye Qur'an kuja abaukum, baba zenu, yani baba aliyekuzaa wewe na baba aliyemzaa baba na baba aliyemzaa babu, wote hawa ni baba. Wattaba'tu millata abai, na kafuata mila ya baba zangu. Baba yake nani? Ibrahima wa Ishaq wa Yaqub. Sasa Nabiullah Yusuf, Ibrahim ni babake, Ishaq ni babake, Ishaq ni babu yake, na Ibrahimu ni babu wa baba yake, salawatullahi wasalamuhu alayhim. Lakini hao wote huitwa baba. Kwa hiyo hao mawahabi hao mnaotukana, wao wanaangalia nas na washikamani, hawataasab na madhhab. Asema wala yufattishuna madhhab ahadin wala ya'tariduna illa idha talau ala nassin jaliyin mukhalifin limadhhab ahad al-a'imma, wala hawapingi madhehebu nyingine isipokuwa watakapoona, watakapoigundua, watakapoona nasi iliyo wazi inakhalifiana madhhabi ya moja katika wanawachuoni. Akaelezea mfano leo sisi watu watazozana katika baadhi ya mambo, bidaa ya bidaa. Haya, tukije sasa, haya tuje katika baadhi ya mambo tujadili moja baada ya nyingine. Maulid mfano, hao mnaita mawahabi tukwambia, je, aliyesoma Abu Hanifa hii qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Abu Hanifa asema maulidi? Je, Malik? Ash-Shafi'i? Ahmad? Sasa nyinyi mfuata madhehebu gani? Ma hawajasema, hawajui kitu hiki. Haya ndio na Mashia. Wewe wao msimamo wao wamesimama katika msimamo huo.